Baada ya kushuhudia miereka ya kisheria, hoja nzito nzito na tafsiri pinzani za vifungu mbalimbali vya katiba kutoka kwa mawakili wa IEBC na wale wa muungano wa upinzani NASA, sasa ni zamu ya majaji wa mahakama ya rufaa Milton Makhandia, Agnes Murgor, Kathurima M'Inoti, William Ouko na Patrick Kiage kuvalia njuga uamuzi wa kesi iliyowasilishwa na tume ya IEBC.
I don't know how many minutes there are. It's not quite a wrap up, but I'll try as quickly as possible.
Ingawa tume ya uchaguzi inasisitiza mwenyekiti wake ndiye msimamizi mkuu wa uchaguzi wa urais na aliye na jukumu la kutathmini matokeo yote ya mchuano wa Ikulu na hatimaye kutangaza matokeo, mrengo wa NASA unasisitiza uamuzi wa majaji wa mahakama kuu Aggrey Muchelule, Weldon Korir na Chacha Mwita ni sahihi kuwa matokeo yaliyotangazwa katika maeneo bunge hayawezi kubadilishwa ila tu kufuatia agizo la mahakama.
And I listened keenly to try and understand if there was some fundamental mischief that was lost to us. I only had one: that there is a danger that the IEBC appointed returning officers might inflate the results. And that's outrageous.
Hapo jana mawakili wa IEBC walishikilia kuwa mwenyekiti wa tume ana jukumu kikatiba kuyapiga darubini matokeo ya kura ya urais ili kuondoa dosari zinazotokana na makosa ya ujumlishaji wa takwimu na hata utepetevu wa baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi.
In other words, when all the chips are down, the findings or the finality of the results of the presidential elections do and will eventually determine the acceptance of those results by either sides of the political divide.
We are being told to believe that it is impossible in an adult population of over 20 million people to get 290 trusted people who will not alter results. My Lord, to me that is an absurdity.
Kulingana na hoja za mawakili wa NASA, kuna uwezekano wa matokeo ya urais kuvurugwa au kukarabatiwa iwapo yatawasilishwa kwa mwenyekiti wa IEBC ili yapekuliwe kabla ya kutangazwa. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.